Baba, katika jina na damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, leo ni siku yako nyingine na ya kupendelewa. Baba, ni siku uliyoiweka kwa ajili ya kuvunja madhabahu zote zinazowatesa watumishi wa Mungu. Navunja madhabahu ambazo zimeshikilia ndoa za watu. Navunja madhabahu ambazo zinaleta uzinzi na uasherati ndani ya ndoa za watu. Baba, hizo roho nazipiga. Navunja madhabahu ambazo zimeshikilia elimu za watoto wetu. Wanafika mahali hawataki kwenda shule, wanafika mahali wanataka waolewe, wanafika mahali wajitambue. Baba, leo ndio siku ya kuvunja hizo madhabahu. Baba, navunja madhabahu ambazo zimeshikilia uchumi wetu. Baba, kuanzia leo huo uchumi ukainuke kwa jina la Yesu Kristo. Baba, navunja madhabahu ambazo zimeshikilia mifugo yetu. Kuanzia leo mifugo yetu itakuwa na afya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Navunja madhabahu ambazo zimeshikilia vibarua vyetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Navunja madhabahu ambazo zimewekwa za kishirikina. Navunja madhabahu za matambiko, navunja madhabahu za miungo, navunja madhabahu za frimaso, navunja madhabahu za kiganga. Leo napindua kichwa chini miguu juu. Leo natuma moto kafike kwa waliokuwa hapa, kwa waliokuwa manyumbani, moto kafike kwa jina la Yesu. Ile roho ya kutoka nje ya ndoa leo ninafunga kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ya mume au mke kutoka nje ya ndoa leo naifunga kwa jina la Yesu. Ile roho ya mwanaume kumpiga mke au mke kumpiga mume leo naifunga kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao nyota zao zimefungwa leo nazirudisha zing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Kila maagano mliowekewa kwenye mikono yenu kwamba utakuwa hivi na vile na hivi, leo kwa neema ya jina la Yesu Kristo, leo natapisha kila madhabahu mlizofungwa nazo. Leo nawachomoa kwenye kila aina madhabahu mlizounganishwa nazo. Leo nawakomboa kwa damu mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inayoinuka leo ninaibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndio hiyo naanza kubomoa, ndio hiyo naanza kubomoa. Kuna wengine walichukuliwa nguo wakafungwa fahamu zao, leo narejesha kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine kupitia chakula waliibiwa maendeleo yao, leo narudisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine kukutana tu na mtu alimtamkia maneno akaibiwa kitu fulani, leo kwa neema ya Yesu Kristo natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Yes, ndio moto wa Bwana uachilia sasa. Ndio moto wa Bwana uachilia sasa. Hata hatua za watu wengine zimechukuliwa leo, hiyo madhabahu inavunjika. Kuna wengine wamechukuliwa vitu mbalimbali za miili yao, leo kwa neema ya jina Yesu Kristo inarejea, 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 inarejea. Nachinja kila roho za kwanza kufuatilia nyuma, naanza kuzichinja. Nazichinja hizo roho za mizimu, nazichinja roho za kiganga, nazichinja roho zozote zinazoharibu mahusiano ya mtu na mke, nazichinja hizo roho zinazozuia watoto wetu wasiende shule kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzinzi na uasherati naifunga kwa jina la Yesu Kristo, naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kumkinai mwenzako leo naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo, naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Napanda upendo, napanda upendo, napanda heshima, napanda maelewano kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huu moto kaangaze neema, huu moto kaangaze neema. Naanza kuzipiga hizo roho, naziita hizo roho zote zije hapa, hizo roho zote zije hapa, roho za kishirikina, roho za kifrimaso, roho za kiganga, roho za vimbola naziita zote hapa. Roho zoibia ndoa za watu naziita hapa. Roho zochukua elimu za watu naziita hapa. Roho zochukuliwa fedha za watu naziita hapa. Roho zochukuliwa mavazi ya watu naziita hapa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ndio siku yao ya kuteketea, leo ndio siku yao ya kuchinjiwa hapa, na wachinja kwa damu na moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mizimu na hizo ashera ndio hizo naweza kuzikata, ndio naweza kuzikata, naweza kuzichinja kwa moto na kwa damu, kwa moto na kwa damu ya Yesu, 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 kwa moto.
Na kwa damu ya Yesu, kwa moto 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 na kwa damu ya Yesu. Yes. Naingia kwenye vitovu. Kila maagano yaliyofanyika kupitia vitovu vyenu, kila maagano yaliyofanyika kupitia vyakula, kila maagano yaliyofanyika kupitia unyayo, kila maagano yaliyofanyika kupitia nywele zenu, kila maagano yaliyofanyika kupitia miili yenu. Oh, haleluya! Ndio moto wa Bwana sasa unawasafisha. Naruhusu moto wa Bwana aanze kuwasafisha. Nawasafisha kwa damu na upendo wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio moto wa Bwana unawatakatisha, ndio moto wa Bwana unawasafisha, ndio moto wa Bwana unawasafisha. Mizimu ndio hivyo inavyoondoka. Kila maneno yaliyotamkiwa na wazee wa mila na wazee wa miungo, leo naiadabisha hiyo miungo, leo naiketisha chini hiyo miungo. Leo ndo siku ya kusema bye bye, maana leo ndo siku ya Bwana alali masaa 24, maana wamemchokoza na Bwana anaifanya kweli. Kwa jina la Yesu Kristo, naanza kuzichinja hizo roho, naanza kuzichinja hizo maagano kwa jina la Yesu Kristo. Maagano ya mizimu, maagano ya mashera, maagano ya kuabudu sanamu, mahali pa kuabudia miungu, wakachukua na majina yetu, wakachukua na nyota zetu, wakachukua na ndoa zetu, wakachukua na elimu za watoto wetu, wakachukua na biashara zetu, wakachukua na vibarua vyetu, wakachukua na mifugo yetu, wakachukua na ardhi zetu. Leo nakomboa kwa jina la Yesu. Ninakomboa kwa jina la Yesu. Yes. Mpaka na ndoa nakomboa, mpaka na watoto nakomboa, mpaka na mume na mke nakomboa, mpaka kila cha kwako kilichokuwa kimepotea leo nakomboa. Ninakomboa na kirudi, narejesha kila mtu cha kwake ambacho kimepotea kwenye mazingira utata, na viita leo virudi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine walikuwa wamevishwa pete ambazo za nani, za mila, ambao ni kama elizi, naona vitambaa vyeusi kwenye vidole. Kwa jina la Yesu Kristo, huu moto upite ukalambe hizo sadaka za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mizimu yenye madai leo ndo siku yake ya kuteketea. Kila madai ya matambiko leo ndo siku ya kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Huu moto ukasafiri mpaka kwenye miji yenu, mpaka kwenye mashamba yenu, mpaka wengine ambao hawajaweza kufika, hii neema ikawaguse na wao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, moto uendelee, moto uendelee, moto wa Bwana uendelee, moto wa Bwana uendelee, moto wa Bwana uendelee, moto wa Bwana uendelee. Ninaona watu wanatoka. Moto wa Bwana uendelee, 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 moto wa Bwana uendelee. Mizimu, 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 mizimu. Achilia, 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 ubiti, achilia, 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 achilia. Mizimu, mizimu, mizimu. Ninaongea na nyinyi. Yule aliyoshikiwa na mizimu yenye madai, leo na iamuri ikuachie. Alioshikiliwa na mapepo, leo na amri ya kuachie. Alioshikiliwa na majini, leo na amri ya kuachie. Alioshikiliwa na roho za kiganga, leo na amri zikuachie. Alioshikiliwa na mizimu ya babu, ya bibi, ya baba, ya mama, leo na amri ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Naona watu wanatoka kwenye sehemu mbalimbali kwa jina la Yesu. Wengine wanatoka kwenye mashimo, wengine wanatoka kwenye miti, wengine wanatoka kwenye vichaka, wengine wanatoka sehemu ambazo hazieleweki kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanatoka maeneo ya machooni kwa jina la Yesu Kristo. Hii neema ya Bwana ikuguse, hii neema ya Bwana ikuguse na kutoka kwa mkono wa Bwana, na kutoka kwa mkono wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wameandikiwa madhabahu za mauti. Leo hiyo mauti iliyoandikiwa ninaifuta kwenye uso wenu, na ufuta kwenye mifugo yenu, naifuta kwenye biashara zenu, naifuta kwenye ndoa zenu, naifuta mpaka kwa watoto wenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, nazichinja hizo roho, nazichinja hizo roho, nazichinja, nazichinja, nazichinja kwa damu ya Yesu, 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 nazichinja kwa damu ya Yesu. Kila mmoja ashike kitovu chake. Alafu funga macho ambao hujafunga macho, kuna kitu Bwana anafanya. Yule ambaye hajafunga macho afunge, amwangalie Yesu anafanya nini. Adui sikia, kuna watu umeibia damu. Sikia, Leo nairudisha. Kuna watu wengine umewanyima afya kwa sababu umejificha kwenye miili mahali mahali. Leo narudisha afya za watoto hao. Yes. Na hilo agano liliweka kupitia kitovu cha kwake, cha watoto, cha ukoo, leo navunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Leo naivunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Leo nazivunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Ndio moto napitisha hapo kwenye vitovu vyenu. Angalia watu wanavyotoka sasa. Angalia moto wa Bwana ndio huo unavunja hizo madhabahu. Matambiko. Kama agano lako kwa kupitia chakula, ndio linavyovunjika. Ndio linavyovunjika. Ndio linavyovunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu leo kupitia kitovu chako. Leo Bwana wa mavuno yuko kazini. Leo Bwana wa mavuno yuko kazini. Anaanza kuharibu hizo madhabahu. Yes. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Madhabahu kwa heri iliyong'ang'ania vitovu vya watu. Madhabahu kwa heri iliyoshikilia elimu za watoto wa watu. Kwa heri. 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 Madhabahu kwa heri iliyong'ang'ania vitovu vya watu. Na kuamuru achilia. Ninakuamuru achilia. Ninakuamuru achilia. Ninakuamuru achilia. Naongeza moto. Ninaongeza moto. Ninaongeza moto. Ninaongeza moto. Kila moja kwenye kitovu chake naongeza moto. Hiyo madhabahu na iamuru sasa iachie. Hiyo ngome ya miungu na iamuru iachie. Iamuru na iamuru iachie. Na iamuru iachie. Na amuru iachie. Yes, napitisha moto. Napitisha moto. Naongeza moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huo uharibifu wa miili yenu, leo narudisha afya zenu. Narudisha na nyota zenu. Narudisha na maendeleo yenu. Narudisha na mafanikio yenu. Narudisha na elimu za watoto wenu. Kwa jina la Yesu Kristo. Walio hapa, hata walio manyumbani, wanafunguliwa leo. Wanafunguliwa leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hata kama kuna Farao yuko nyumbani, leo anaenda kuwa mlaini kama maji. Kwa jina la Yesu Kristo. Yule ataleta kikwazo pale nyumbani, kwa jina la Bwana anaenda kulainika. Kwa jina la Bwana anaenda kutengenezeka. Kwa jina la Bwana ile roho ya ulevi inaenda kuachilia. Ile roho ya ugoro inaenda kuachilia. Ile roho ya uzinzi inaenda kuachilia. Ile roho ya uasherati inaenda kuachilia. Ile roho ya kuzuia elimu za watu inaenda kuachilia. Kwa jina la Yesu Kristo, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Kwa jina la Yesu, ninaharibu kila ufalme uliokuwa ukipigana miaka na miaka. Kwa jina la Yesu Kristo, naharibu kila ufalme unaozuia elimu zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, naharibu kila ufalme unaotunyima haki ya kumtumikia Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, yule Farao anaozuia leo namketisha chini ya miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna ndoa, kama kuna mahusiano ambayo yamekosa faraja, leo najenga kwa jina la Bwana. Leo najenga kwa jina la Bwana. Nampatisha amani huyo mume, nampatisha amani huyo mke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila madhabahu iliyosalia leo naiamuru iachie. Kila madhabahu iliyosalia leo naiamuru iachie. Kila madhabahu iliyosalia naamuru iachie. Kila madhabahu iliyosalia naamuru iachie. Yes, ndio hiyo inaachia, ndio zinavyoteketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu sikia, leo ni siku yenu, vikao vyenu na mahali penu leo hapata kuwepo tena, leo hapata kuwepo tena. Wachawi wote nawaita, waganga wote nawaita, washirikina wote nawaita. Kama mmeshikilia maisha yenu, kama mmeshikilia vitu vyenu, leo kwa neema ya jina la Yesu Kristo ninawateketeza kwa damu, nawateketeza kwa moto. Lazima muwe uhuru kweli kweli, mpate kumtumikia Mungu wenu katika roho na kweli, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, ili anga nalisafisha kwa damu ya Yesu, ili anga nalisafisha kwa damu ya Yesu, ili anga nalisafisha kwa damu ya Yesu. Naunganisha na damu ya uzima, damu inenayo mema. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, kwa jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Utukufu ni wako, utukufu ni wako na heshima ni yako, sasa hata milele.